Nazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu tusonge mbele. Wizara ya Uchimbaji Madini imepeana rasmi kiwanda cha madini cha Fluorspar cha Kerio Valley kwa mwekezaji mpya wa Sofax Fluorspar. Hii ni baada ya miaka 8 bila kiwanda hicho kufanya kazi. Akizungumza hii leo, waziri wa Wizara ya Madini Salim Mvurya amesema kuwa mwekezaji huyo atawekeza shilingi bilioni 4.8 na itapeana nafasi ya ajira watu zaidi ya 3,000 kwenye kiwanda hicho.
Mtu yain sikebendi tai mpaka hapo na chairman wa county council.
Investor hapa. Na huyu investor ambaye ni investor ambaye kama vile mmesikia na katibu ameweza kuangaliwa uwezo wake, na kama serikali tumeridhika kwamba kazi ya kufanya mining ya fluorspar katika hii sehemu yeye anaweza, na tumeridhika anaweza. Ndio maana leo tumemleta hapa mbele yenu ili isiwe ni mambo ya siri.
This was a fully functioning plant with expertise and knowledge of how to operate the plant in this community. Our aim is to revive and bring back and work the opportunities to this community.
Nadhani hii investor amekuja huyu leo ni mzungu, na wazungu sana hawana shida na wananchi. So nafikiri ulilenga kabisa ile roho ya hii watu.
Waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amethibitisha